Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Dr. Steven Kebwe amewasimamisha kazi maafisa wawili wa halmashauri ya wilaya Morogoro pamoja na kuagiza kukamatwa watu watatu wakiwemo raia wawili wa Kichina wa mgodi wa mawe ya kutengenezea marumaru kwa tuhuma za kuisababishia halmashauri hiyo hasara shilingi milioni 92 kwa kukwepa kodi.
Akitoa maagizo hayo mbele ya kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na wilaya, mkuu huyo wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe amesema kuwa amefikia uamuzi huo baada ya kubaini kuwa kiwanda hicho kilikuwa kimefungiwa na serikali tangu mwaka 2010, lakini kikakiuka agizo hilo na kuendelea na uzalishaji, huku maafisa hao wa halmashauri wakishindwa kufuatilia mapato ya halmashauri kwa kipindi cha miaka 6 mfululizo. Taarifa zaidi anayo mwandishi wetu Monica Liampawe kutoka Morogoro.
Ni ziara ya kushtukiza mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Steven Kebwe akiwa na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na wilaya iliyofanyika katika mgodi wa mawe ya kutengeneza marumaru wa Zanfa Construction Material Group uliopo kijiji cha Maseu tarafa ya Mikese wilayani Morogoro, ambacho kinaendesha uzalishaji wake kinyume cha sheria licha ya kufungiwa na serikali mwaka 2010. Waliokamatwa kujihusisha na kuendesha mgodi huo kinyume cha sheria ni pamoja na Xing Liang, Wang Juan na Hilary Paulo, wote wakiwa ni wafanyakazi wa mgodi huo. Katika hali isiyo ya kawaida, mkuu huyo wa mkoa akatembelea baadhi ya maeneo ya mgodi huo na kukuta kuwepo kwa shughuli nyingine za usafishaji wa dhahabu kinyume cha taratibu, ambapo pia amekuta viroba vilivyofungashwa mchanga wa dhahabu tayari kwa kusafirisha.
Hapa unaona hilo jipya kabisa. Vyuma hivyo wameshomelea chomelea juzi, wamekatakata viko hapa vipande. Kwa si kwamba hapa hawafanyi kazi. Hapa walikuwa wanaandaa ili kazi kubwa zaidi ifanyike. Mzigo wote ule wa mchanga wa dhahabu tulioupata pale, maana yake uje usafishiwe hapa.
Baada ya mkuu huyo wa mkoa kubaini kuwepo kwa udanganyifu na uwizi wa mali za umma unaofanywa na kiwanda hicho kinyume cha utaratibu licha ya kufungiwa, akatoa maagizo.
Lakini hapa hakuna kazi kuendelea. Kwanza lazima kulipa kodi yetu. TRA, wasiliana na mamlaka yako kwamba kitu gani hawa walitakiwa kulipa hawajalipa, kana kwamba wamefanya kazi hii kihunihuni tu. Huu wizi tena wa mchana. Ha? Hivi wewe kwenu ingekuwa kwenu kule Uchina ungefanya kitu kama hiki? Au umegeuza kuwa shamba ya bibi? Ha? Unajichukulia tu unavyoona. Huu ni wizi, haturuhusu kama hulipi kodi. Kule Uchina unapigwa risasi. Hapa unaona shamba la bibi mnaenda tu. Kuanzia leo tunaondoka na wewe. Mmesimamishwa mara ya kwanza, mmekaidi mara ya pili mwaka jana. Hapa resident engineer aliwasimamisha nyinyi mfanye.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro Kibena Kingu na mbunge wa jimbo la Morogoro Kusini Mashariki Omar Mgumba pamoja na afisa mazingira wa wilaya hiyo Mary Kayoa wakaeleza namna mgodi huo ulivyokuwa unakwepa kulipa kodi ya halmashauri.
Lakini kwa kweli mara nyingi hawa Wachina wamekuwa wakikaidi, wamekaidi mno, wamekaidi mno. Hata tu ukikaa nao mezani wana lugha za jeuri, hawako tayari kutii mamlaka.
Miongoni mwa changamoto ambayo halmashauri ambayo inayo ni ukusanyaji wa mapato hafifu. Lakini sasa baadaye wakasema kwamba kuna wawekezaji ambao wapo hawana leseni wala vibali, lakini wanazalisha bila kutulipa chochote. Ndio tulipochukua maamuzi kwamba ya kutembelea.
Sheria ya mazingira haiwaruhusu kuendelea na kazi kwa sababu hawacomply kulingana na ile sheria. Kwa hiyo tunaomba wafungiwe. Na ile agizo lilikuja ikiwa ni mara ya pili. Mara ya kwanza tulikuja na mheshimiwa waziri, by then alikuwa Muhongo.
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.